Ni ipi hukmu ya kumwoa mjamzito, yani mwanamke mwenye mimba? Lao itakuwa mimba ile ni ya zinaa, yani hakuwa ameolewa huu mwanamke akapata ujauzito na mtu mwingine, basi haifai kufunga naye ndoa mpaka pale atakapojifungua. Na ikiwa ni mwanamke aliopewa talaka, alipewa talaka pengine talaka ya tatu, yani ya mwisho ile talaqun bain, na akawa ni mjamzito, vile vile hauruhusiwi kumuoa mpaka pale atakapojifungua, kwa sababu kipindi kile anakuwa yupo eda, eda yake inamalizika pale atakapojifungua. Na vipi kwa mwanamke aliofiliwa na mumewe na ni mjamzito, vile vile hauruhusiwi kumuoa, na lau utamuoa basi hiyo ndoa haitoswihi mpaka pale atakapojifungua. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza mtu kuweka zar, kuweka mbegu kwenye shamba la mtu mwingine. Alitumia kalima hii Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila vipi leo ikatokea mwanamke ana mimba, ni mjamzito, lakini ujauzito ni wako wewe, wewe ndio uliuweka. Basi wanazuoni katika hili wamelijuzisha, wakasema lao ikatokea wewe ndo muhusika wa hiyo, basi ndoa itasihi. Ila haimaanishi kwamba yule mtoto atakapozaliwa anakuwa si mwana haramu, si mwana wa zinaa. La, bado atakuwa ni mwana haramu, kwa sababu mwana haramu haimaanishi ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. No, yani kwamba mtoto ikiwa amezaliwa wazazi walikuwa washaoana, washafunga ndoa, anakuwa si mwana haramu. No, yani linaangaliwa lile tendo, yani wakati wanafanya lile tendo ilikuwa ni zinaa au ilikuwa ni halali. Ikiwa ilikuwa halali, basi huyu si mwana haramu. Ikiwa ilikuwa ni zinaa, basi huyu anakuwa ni mwana wa haramu, mwana wa zinaa. Hata ikiwa atazaliwa ndani ya ndoa, bado ni mwana haramu vile vile.